KamataMedia and Events Limited.
Hi guys, it's your host Clinton Iha for your main show Kamata Show, na leo tuko hapa maskani tumetulia na mwana wetu hapa, atatuambia story zile za ndani, au sio? Tuko na mgeni hapa atajitambulisha. So anakuitaje bro?
Okay, naenda na Mambo Music aka Mr. Good Vibes. Yeah, and that's my music name.
Okay, Mambo Music, Mr. Good Vibes. Ukitaka vibe nzuri nzuri, it's Mambo Music. So how was your journey, your music journey?
Well, music journey haijakuwa rahisi vile wala si ngumu sana vile.
Ndio.
So I've been struggling with music, ama naweza sema nimekuwa nikifanya mziki like for 5 years now. Lakini mwaka huu ndo nimeona kidogo nime make big steps kidogo ya nimezidi kupata masikio nje na nashukuru.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Okay, so ni kitu gani kilikupatia motisha ya wewe kuingia kwenye mziki?
Okay, back ule wakati wa corona 2019, wajua watu wengi tulikuwa nyumbani, so ile kuboeka kukaa, nilikuwa najaribu kufanya vitu zenye zitakuwa zinanieka busy, vitu zenye zitakuwa zinanifanya nakaa nje na vitu mbaya mbaya yani.
Yes.
So nikaja nikarealize I had a passion in music, yani kuna kitu ndani yangu kuhusu muziki. So I used to vibe na music za wengine. Nikaja nikaamua siku moja mbona nisijaribu pengine yani mimi mwenyewe yangu. Back then ilikuwa ni gengeton ndio ilikuwa imeshika.
Yeah.
So I tried gengeton, lakini gengeton tunajua it's all about sheng.
Yeah.
Na mimi ni mtu wa Coast, so kidogo ilikuwa ngumu. So with time nikaja nikapata flow yangu imeingia kwa bongo flavor ama hii coastal vibes hizi.
Yes.
Ndio kidogo nashukuru so far mpaka sasa hii mziki wangu uko hivyo. Yep.
Okay. So ni kitu gani wewe kwenye music, from 2019 uingie kwa music mpaka sasa hii yenye unajiona it is the biggest step and you are proud of it, yenye imekuwa kwa muziki, ama ni kitu gani chenye bado kinakupatia motisha mpaka sasa huja give up na muziki? Unajua toka 2019 mpaka sasa hii ni almost 5 years.
Yeah.
Na si rahisi bana kuwa miaka 5 kwenye game, yataka moyo. There must be something yenye uliona which was good, ama kuna step fulani unajiona una make. Unaweza ielezea?
Okay, mi back then nilikuwa nikiangalia sana TV, yani nikiangalia kuna wasanii.
Ndio.
Yani si hata ni back then mpaka sasa bado kuna watu nikiangalia mziki wao na nikiangalia na wangu. Naweza sema it's all about support. So naamini ipo siku tu yangu itafika, lakini mi ni mkali, najiaminia, naamini mi ni mkali. Yeah, yeah ndio hivyo.
Yeah. Okay.
Naweza.
Okay, na kwa yule asiyejua Mambo Music, wewe unaweza jidescribe vipi ndo mtu akujue? Who are you yani? Who is Mambo Music?
Mambo Music. With few words naweza kuambia Mambo Music ni mpambanaji na yule anayejua anachotaka yani.
Mpambanaji.
Yeah.
Okay, Mambo Music anasema ni mpambanaji na pia yeye anajua ni mtu mwenye anajua anachotaka.
Yep.
Okay, so unaweza imbia kidogo at least mafans zangu wasikie sauti yako ukiimba.
Okay. Wanaulizaga vipi nilikupata wewe, ila so muhimu wao kujua, alimradi yetu yasonga tupo sawa, we zawadi nimetunukiwa, te amo kajoyo kangu umekateka wewe, mi amor. Yeah.
Okay, na ni ngoma gani yenye ulipiga yako yenye unaona it was your best?
Yeah.
Ni ngoma ipi?
Mimi kila project zangu zote mimi napeana my level best yani kusema kweli. So naweza sema ngoma zangu zote ni kali.
So hauna moja ama mbili ya mwenyewe unaamini that was your best, that was your best produce?
Yeah. Kuna moja hiyo sija release hiyo yenye nimekuwa nikifikiria sana hata nitai release vipi yani. Inakuja inaitwa Vibes. But so far yenye ambayo inatesa sasa hii na ambayo nimeona imefanya vizuri zaidi ni Woman. Cause hiyo ndo nilifanya video na ilikubalika na ukubwa yani na sikuwa nimetarajia yani.
Okay, sasa watu expect nini kutoka kwako?
Kama nilivyokuambia Mambo Music ni mtu anayejua anachotaka na ni mpambanaji, so wa expect mambo makubwa cause na deliver kwa mafans kitu kenye najua watafurahi nacho. So wa expect mambo makubwa na project ziko nyingi nyingi nyingi, kazi nzuri yani. Yep.
Okay, so wewe Ingia kwa mahusiano,
Mahusiano, hebu fafanua.
mahusiano ya kimapenzi yani.
Mahusiano ya kimapenzi nilionayo so far sasa ni mziki. Mi na date mziki.
Kwa hivyo hakuna dem mwenye una date mahali?
Shoma huko umeniambia maswali kama hizi tutaulizana. Anyway, so far mi na date mziki yani. Mi sasa nimeamua ni kuwe focus. Wajua mziki hautaki mambo mengi.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo nimeamua mi nimetulia tu na mziki sasa.
So wale wenye mmeamua kunyemelea mambo, yeye amesema hataki mziki, I mean hataki any relationship yenye ako nayo ni yeye na mziki.
No, see, wait, wait, wait. Make confusion. As in so far nimeamua na base na mziki kwa sababu at the moment wajua naanza na njia nyingi zaweza nikoroga. So for the time being, si ati sitaki, lakini for the time being mimi niko na mziki mwenye nimeamua tu acha nitulie na mziki. Mambo mengine yatakuja tu baadaye. Yeah.
Sawa sawa. Yeah, ndio bro, wewe unasema haudate.
Yeah, mi for the time being nimeamua tu kutulia na mziki sasa. Yeah.
Okay, as in kutulia na mziki. Sasa itakuwaje bro? Mziki, wajua mziki peke yake huendani. Wewe kuna kitu kinakusukuma kwa mziki bana.
Si ni mimi mwenyewe najisukuma tu kwa mziki.
Na wazungu wanasema behind every successful man there must be a woman. Na sio mamako, sio dadako. Is that woman.
I've got my own back bana. Kwa sahii I've got my own back. So sidhani kama ni lazima kae kuwa uko kwa mahusiano ati ndio kila kitu kiflow. Vitakuja vitu vingine si vya kukurupukia ama kuharakia. Yeah.
Okay, sasa ni kitu gani yenye ukiachieve within kwa music utaona yani umefika, utakuwa unaona yani umefika yani at your best level. Ni kitu gani?
Viko vitu vingi lakini nafanya mziki juu ya naupenda yani. Wajua mi huwa nikiweka limitation ya kuwa nataka nifike mahali fulani.
Ndio.
Najua hiyo huwa ni vizuri kuwa na kitu kama hiyo, lakini mi napenda mziki. Yeah, so whatever come, mi bado mi nitafanya mziki, lakini pia ndoto yangu kubwa ni nije nipate masikio na macho, as in nifike levels kubwa kubwa yani. Talking about Africa. Yeah.
Na familia yako inaichukuliaje safari yako ya muziki?
Yeah, na appreciate sahi familia yangu full support yani, maupendo. Yeah, familia yangu iko vizuri tu yani, nashukuru.
So bado uko shule ama ulimaliza shule unang'ang'ana na maisha?
Na for the time being bado niko college, lakini hivyo hivyo tu, kila kitu na wakati wake. Yeah.
Okay, wazazi wako hawaoni kana kwamba una, how do you balance masomo na muziki? Unajua hata kama mimi ndo ningekuwa mzazi, ningemwambia mtoto wangu wewe undashoma undakala DJ wewe. Ningemwambia fuata moja hapo.
Okay, for the time being sahi kama ninavyokuambia kila kitu kina muda wake. So 90% ya muda wangu huwa sana sana ni masomo, lakini jioni jioni ile natenga tu muda kiasi ya kuandika mashairi kadhaa, mistari.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo yani.
Okay, na hii sanaa ya muziki wa pwani wewe unaionaje?
Naam. Kwa sahii naweza sema mziki uko vizuri pwani, lakini naweza sema we need a music messiah Coast. Yani tunataka mkombozi yani, kusema ukweli sahii. Tunahitaji mkombozi, maana naona tuko zile levels zenye tulikuwa kitambo si sawa na sahii yani. Levels zimeshuka yani kimziki, yani mziki wa pwani uko down. And I think hata kwa wale ambao wako juu wanafaa kuzidi kujikakamua, la sivyo I think the big seat si it karibuni yani naweza ichukua yani.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ukicheki changamoto ya hii sanaa yote ya pwani in general ni nini?
Sasa siwezi sema in general kwa sababu sijafika level zingine, kuna stages sijafika kwa sahii, lakini naweza sema ni support mazee.
Support.
Ya tukiangalia mazee, kuna wasanii wakubwa wakubwa hapa kwetu Coast wengi sana, lakini sasa ukiangalia yani as in ile boost wanapewa haiwakai yani.
Ndio. Ndio.
Yani kuna venye wakipushiwa kidogo hivi they can do great things yani. Yeah.
Okay, asante sana kwa kuja kwa studio zetu.
Asante.
So unaweza weka handle zako ndo pia mafans wangu, mafans wa channel yangu waweze kufika wakacheki mziki wako.
Okay, pale YouTube unaweza nipata kaa Official Mambo Music 254, na on all the nini social handles unaweza nipata kama Mambo Music 254. Yeah.
Okay, YouTube ni Mambo Music 254 na all the other platforms za social media anatumia Jina moja, Mambo Music 254.
Yeah. Yeah.
Asante sana bro.
Pia mimi nimeshukuru sana.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya muziki.
Mafuli bro, haina noma. Pamoja.
Karibu tena next time.
Hapo, shukrani.
Poa. Mambo vipi watu wangu? Yeah, we are back to our Kamata Show. Tuko na mgeni pia na studio. Tunashukuru wageni wanakuja tu kila mara. Na huyu wa sasa atajitambulisha. Wanakuitaje bro?
Yerro Official.
Yerro Official.
Yerro Official.
Yerro Official.
Yeah.
So wewe ni mtu gani yani?
Yerro Official msanii, ni msanii.
Ni msanii. Unaimba mziki gani?
Nafanya afro pop bongo. Yeah.
Okay, na unaweza jiintroduce vipi yani? As in watu wajue basi Yerro Official ashafika kwenye ma studio.
Wajua jina langu kwanza litamka vibaya ni Yerro Official.
Yerro, oh, I'm sorry, Yerro Official.
Yes, Yerro Official. Yerro Official kuna baadhi ya watu ambao wananijua kwamba mimi ni Yerro Official na wengine hawanijui kwa sababu pia soko bado halijanijua vile sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mi naimba, kazi zangu zipo YouTube, wapi kila mahali. Na mimi naimba.
Okay, ombe uimbie kidogo akusikie.
It's a miracle to meet you. Superwoman know what I can fit you. Better my teacher, I'll teach you. Chizaraka biggie, I'll beat you. A girl but my banana. Don't tell me it's over. I take you ribe to Savannah. Oh baby, yeah. Hiyo inatosha.
Wow, it's amazing. So safari yako ya muziki ilianzaje?
Safari yangu ya mziki ilianza, sikuwa natarajia kuwa nitakuwa mwanamuziki ama nitafanya hichi kitu, lakini ilianza kwa neema za Mwenyezi Mungu. Niseme Mwenyezi Mungu alibariki mpaka safari yangu ya muziki ilipoanzia mpaka sasa hapa nilipofikia, bado nazidi kuendelea, sababu safari bado ni ndefu, hata sijafika kokote.
Ndio.
Lakini nilianza nikiwa katika mazingira tatanishi, mazingira ambayo kidogo hayaeleweki, nikajitafuta kidogo, lakini nashukuru nimejipata kwa njia moja ama nyingine. Kidogo nyuma yangu kuna watu kidogo wanasaidia. Mimi nashukuru.
So, na familia yako inachukuliaje juu ya music journey?
Wana appreciate kwanza, wanashukuru sana, hususan kwa wazazi, wanashukuru sana kwa kitu ambacho nakifanya. Mi wanawashukuru pia kwa usia ambao wananipa mawaidha ya kwamba mziki uko na hivi, uko na hivi.
Ndio.
Hata saa ingine pia kuna ngoma zingine wanachangia.
Ndio. So unaangalia wazazi wako 1 1 2 3 ile wanafanya, unatoa mistari tayari.
Si eti nina mbali na hivyo, yani ni kwamba they support me, yani kwamba kwa njia moja ama nyingine wananipa ushauri mkubwa kuhusu hizi njia, kwa sababu mimi sijajua chochote huku kwenye hii dunia, bado mimi ndo naanza, najua walilionao mbele yangu.
Oh. Okay. Ndio.
Sasa naambia sijua liko hivi na hivi na hivi, ulimwengu uko hivi na hivi, ni mchafu hivi. Ya,
Okay, sasa which is the great support yenye unaona wazazi wako wamekupatia kimziki?
baraka zao.
Baraka zao. Wow, hiyo ni nzuri. Na so far, which is the greatest challenge umepambana nayo kwa mziki? Kidogo tu amue, mimi na studio ama mimi na microphone kwisha.
Kuna challenge ziko zingine za tupata, maana kila kukicha changamoto ziko kibao sana. Kuna wakati fulani kujapatikana na dongo hilo, siwezi lisahau.
Ndio, kwa dongo gani hilo?
Ilikuwa ghafla na record video shoot, kwa nimeenda video shoot ya ngoma yangu fulani mpya sasa hivi na kama wiki mbili nimetoa animation video inaitwa Tume Monkeys.
Ndio.
Hiyo video tulifanya miaka 2 nyuma hivi, alafu footage zikaja zikapotea.
Ndio. Wow.
Footage zilivyokuja potea, tukaja tukarejelea tena, kuja rejelea footage zikapotea.
Ndio. Wow.
Kaja nikashoot tena footage ya tatu. Hii footage ya tatu ilivyoenda kuweka kwenye mashine ile, inaeditiwa ile, yani inaonekana kwenye mashine na katika katika mara nini.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa nyimbo kidogo imenipa machangamoto mpaka najiuliza maswali, kwani ngoma ina nini? Inaitwa Tume Monkeys, hata ukienda angalia iko pale kwenye account yangu ya Official Tume Monkeys, nilitoa animation video.
Ndio.
So ilibidi paka nifanye kutoa animation video. Maana kama kila official video nikitoa, nikitaka kushoot, nikitaka kwamba nitoe video haitoki. Sasa imekuwa ikinipandisha sana kichwa changu vibaya sana, nasikia vibaya kichwa cha nyuma, kwa sababu ni ngoma ambayo kidogo nilikuwa nategemea pengine itaniweka nafasi moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini ukiangalia nikizingatia, yani hata nikishoot footage mara zapotea.
Ndio.
Unaona, sasa ni baadhi ya changamoto ambayo kidogo inila kichwa ambayo siko sawa kabisa.
Pole pole bro, kupoteza footage za your official music mara tatu huwa inauma sana.
Yani uma kweli, yani uma kweli.
I guess una roho ngumu bro.
Roho ngumu lazima
Maana hata ingekuwa mimi ingekuwa niliachana nayo kitambo.
lazima tuna roho ngumu kwa sababu hii safari nakwambia ni ndefu.
Ndio.
Safari ni ndefu na bado ndo tumeanza. Kwa hiyo mimi nakubali tu kitu chochote ambacho chanitokea mbele Nafasi moja ama nyingine ni kwamba yeye ndo mtoaji, yeye ndo kila kitu yani.
Ndio. Sasa ni kitu gani wewe kinakupatia passion ya kuendelea na mziki zaidi venye unasema safari ndefu? So ni kitu gani kinakupatia hiyo motisha kwa wewe uendelee zaidi?
Ni kwamba sijachagua kitu kibaya.
Ndio.
Sijachagua kitu kibaya na imani kwamba siku moja ule mziki utaniletea kitu kwenye meza, sahani kwenye meza itakuja ina chakula, kwa sababu nikiangalia huko mbeleni hao wakubwa wenzangu ambao wametangulia, au masuperstar wote, pia si tu kwamba walianza tayari juu kwa juu, walianza wakipambana, alafu wakiwa na imani.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi naamini siku moja, so passion ambayo niko nayo ni kwamba macho ambayo naona kule mbele ya wale wenzangu ambao venye wamegrow, so unakuta pia mimi siku moja na imani pia nitakuja kuwa pia siku moja.
Okay, na tukimalizia, mashabiki zangu wanaweza kupata vipi mziki wako?
Mziki wangu sasa hivi wanaweza upata kwenye mtandao wote ule, Yerro Official, Yerro Official, Yerro Official ya Yerro.
Yerro Official.
Yes, Yerro Official wanaweza nipatia na ngoma kadhaa ziko humo, wanaweza kanisaidia kusubscribe to my YouTube channel, wakanifollow Instagram, TikTok, wherever, kila mahali, na mimi nitashukuru.
Ndio. Okay, so wanajiita Yerro Official across all platforms ni YouTube, TikTok, pia Facebook.
Yeah.
Yeah, unaweza ukasearch ngoma zake ukazipata hapo. Asante bro kwa kuja studio zetu.
Thank you so much bro, pia mimi nashukuru sana kwa wakati wenu, pia nashukuru sana. Mwenyezi Mungu abariki pia na kazi yenu izidi kupanuka pia iwe kubwa zaidi. Shukrani sana pia.
Pia mimi nakuombea wa safari yako ya mziki iwe ndefu na salama yani.
Sasa bila kumalizia, shout out to my people. Kuna watu kadhaa kidogo nataka ni wa shout out sana. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mambo Music, alafu kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Aubrey, huo ni mtoto wake.
Ndio. Yes.
Alafu kuna dadangu mmoja anaitwa Kembi, anaitwa Grace Kembi, yeah. Shout out to her, mazee ana support sana. Alafu pia shout out kwa wazazi wangu pia, my producers and my directors wherever wote kote waliko.
Ndio. Ndio.
Shukran sana na shout out sana yani nawatambua sana kwa sababu hata hapa nimekaa hapa kidogo, wengine ni juhudi zao kidogo kusukuma sukuma kwa sasa pia nao nawashukuru sana
Ndio. Okay, I guess salamu watazipata, salamu watazipokea vizuri sana.
kabisa.
Poa, uwe na wakati mwema bro.
Hapo bro, pamoja sana, shukran, safi sana.
Thank you, thank you. Poa.